Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba moto mkubwa umezuka kaskazini mwa Israeli kutokana na mashambulizi ya makombora pamoja na ndege zisizo na rubani kutoka Lebanoni. Imeripotiwa kuwa nyumba kadhaa zimeshika moto huko Kiryat Shmona na vikosi vya zimamoto vimesambazwa katika jiji lote ambalo kwa kiasi kikubwa watu walihamishwa kudhibiti moto huo. Huko Kibbutz Kfar Giladi kaskazini mwa jiji, video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii imeonyesha timu ya usalama ikipambana na moto huo. Moto pia umeripotiwa katika maeneo ya mlima Adiri pamoja na Amiradi na kusababisha kufungwa kwa barabara kuu katika eneo la Galilaya. Timu za uokozi zinatumwa kutoka katika mikoa mingine ili kutoa usaidizi zaidi. Gazeti la Yedioth limesema kuwa Waisraeli 6 walijeruhiwa wakati wa juhudi za kukabiliana na moto huo mkubwa ulioharibu nyumba kadhaa huko Kiryat Shmona. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, kule nchini Ufaransa tunaambiwa kwamba Urusi imeshukiwa kuhusika na fumbo la majeneza ya Ufaransa yaliyoachwa kwenye mnara. Maafisa wa kijasusi wa Ufaransa wanaamini kuwa Urusi inahusika na majeneza matano yenye bendera ya Ufaransa na yenye maandishi. Wanajeshi wa Ufaransa pamoja na wa Ukraini waliyaweka karibu na mnara wa Eiffel. Wanaume watatu walionekana wakiwasili kwa gari mwendo wa saa 3 siku ya jana. Majeneza ambayo waliacha yalipatikana baadaye kuwa ni magunia ya plastiki. Polisi walimkamata kwa haraka dereva ambaye alidai kuwa alilipwa euro 40 na wengine wawili kusafirisha majeneza hayo. Nasema kwamba watu wenyewe waliohusika na kuwapa kazi hiyo walikuwa wamefika mjini Paris siku moja tu iliyopita kutoka Bulgaria. Baadaye polisi waliokamata watu wengine wawili katika kituo cha basi katikati mwa Paris, ambapo inadaiwa walikuwa wakipanga kupanda mabasi kuelekea mjini Berlin. Waliwaambia polisi walikuwa wamelipwa euro 400 kuweka majeneza hayo kulingana na vyombo vya habari vya Ufaransa. Polisi wanasema kwamba dereva huyo alikuwa ni Mbulgaria na wengine wawili walikuwa ni raia wa Ukraini pamoja na Ujerumani. Walifikishwa mbele ya hakimu siku ya jana kabla ya kufunguliwa mashtaka kwa uchunguzi unaotarajiwa kwa madai ya unyanyasaji wa kimakusudi, ofisi ya mwendesha mashtaka imesema. Maafisa walisema kuwa uchunguzi unaendelea ili kuona kama hili lilipangwa kutoka nje ya nchi ama la. Mazingira yanaangazia vipindi viwili vya hivi majuzi ambapo polisi wa Ufaransa wanaamini kwamba maajenti wa Urusi wanaweza kuwa walihusika, matukio yote mawili yanayotokana kuwa na majaribio ya kudhibiti maoni ya umma. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko twende nchini Uingereza ambapo tunaambiwa kwamba benki ya Uingereza inayoshutumiwa kusaidia kufadhili magaidi ya Standard Chartered. Wanasema benki ya Uingereza iliyokwepa kushtakiwa kwa utakatishaji wa fedha ilifanya miamala ya mabilioni ya dola kwa wafadhili wa makundi ya kigaidi, mahakama ya Marekani imedai. Standard Chartered ni mojawapo ya benki kubwa zaidi Uingereza iliepuka kufunguliwa mashtaka na idara ya sheria ya Marekani baada ya serikali ya David Cameron kuingilia kati kwa niaba yake mwaka wa 2012. Nyaraka mpya zilizowasilishwa kwa mahakama ya New York zinadai kwamba maelfu ya miamala yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 100 ilifanywa na benki hiyo kutoka 2008 hadi 2013 kwa kukiuka vikwazo dhidi ya Iran. Mtaalamu huru amebainisha kwamba dola bilioni 9.6 ya miamala ya fedha za kigeni na watu binafsi pamoja na makampuni yaliyoteuliwa na serikali ya Marekani kama yenye kufadhili makundi ya kigaidi ikiwa ni pamoja na Hezbollah, Hamas, Al-Qaeda pamoja na Taliban. Katika taarifa, benki hiyo imesema kwamba inapinga madai ya watoa taarifa ikisema madai yao ya awali yalipuuzwa kabisa na mamlaka ya Marekani. Standard Chartered ilishutumiwa hadharani kwa kuhushi data za muamala kwenye Swift, mfumo wa malipo wa kimataifa unaotumiwa na maelfu ya mashirika ya kifedha kuhamisha mabilioni ya dola kupitia tawi lake la New York kwa niaba ya mashirika yaliyoidhinishwa kama vile Benki Kuu ya Irani. Lakini mnamo Septemba 2012, George Obisome aliyekuwa kansela katika serikali ya David Cameron aliingilia kati kwa siri kwa niaba ya benki hiyo. Miezi mitatu baadaye, idara ya haki ya Marekani iliamua kutoishtaki benki hiyo. Shughuli za ubadilishaji fedha za kigeni zilizoainishwa katika faili za mahakama zilikuwa bado hazijajulikana na haikuchukuliwa kuwa ni Bwana Obisome au Cameron walikuwa na ujuzi wowote wa shughuli hizi wakati huo. Benki hiyo imekiri mara mbili kukiuka vikwazo dhidi ya Irani na nchi nyingine, anakuambia kwanza mnamo mwaka 2012 na kisha 2019 na kulipa faini ya jumla ya zaidi ya dola bilioni 1.7, lakini haijakubali kufanya shughuli za miamala kwa mashirika ya kigaidi. Mpenzi mtazamaji, tukitoka nchini Uingereza moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine, na hii taarifa inatupeleka mpaka China ambapo tunaambiwa kwamba chombo cha safari za angani cha Uchina anakuambia kimeanza safari ya kurejea kutoka mwezini. China imesema kwamba ujumbe wake umeanza kuondoka katika upande wa mbali wa mwezi kurejea duniani ukiwa umebeba sampuli za kwanza kabisa zilizokusanywa kutoka katika eneo hilo. Vyombo vya habari vya serikali vinasema sehemu ya chombo cha Chang'e 6 iliyopewa jina la Mungu wa kike wa mwezi katika elimu ya mambo ya asili ya Kichina ilifanikiwa kuondoka salama kuanza safari ya kurejea mnamo majira saa 1:30 siku ya jana. Wanasema chombo hicho kilitua siku ya Jumapili karibu na ncha ya kusini ya mwezi katika hafla ya kwanza ya ulimwenguni iliyoadhimishwa na Jumuiya ya Kimataifa ya Sayansi. China ndio nchi pekee iliyotua upande wa mbali wa mwezi baada ya kufanya hivyo hapo awali mnamo mwaka 2019. Utawala wa kitaifa wa anga za juu wa China umetia tukio hilo jambo lisilokuwa la kawaida katika uchunguzi wa mwezi na binadamu. Upande huu wa mwezi ambao daima anakuambia hutatazamana mbali pamoja na dunia ni changamoto kufikia kutokana na ardhi yake ya mashimo ya kina kirefu. Ujumbe wa China unalenga kuwa wa kwanza kurejesha sampuli za mawe au udongo kutoka katika eneo hilo ambazo wanasayansi wanasema kwamba zinaweza kuwa tofauti sana na miamba iliyo karibu na mwezi. Vyombo vya habari vya serikali vilichapisha video kutoka katika sehemu ya anga za juu ya China zikionyesha chombo hicho husika kikipeperusha bendera ya China baada ya kukusanya sampuli hizo za thamani. Na tukamalize na michezo na burudani, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba Ujerumani wametoka sare ya kutofungana na Ukraini. Wenyeji wa kombe la mataifa ya Ulaya mwaka huu, Ujerumani wameanza kupasha misuli moto kwa kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Ukraini usiku wa kuamkia leo, mechi hiyo ikiisha sare ya bila kufungana. Mchezaji wa klabu ya Hoffenheim Maximilian Beier ndiye aliyepata nafasi ya wazi katika upande wa Ujerumani, kwani aligonga mwamba mara tu baada ya kuingia uwanjani, ila juhudi za Ukraini za kujilinda zilizaa matunda na Manuel Manela akawaokoa pakubwa Ujerumani kutokana na hatari iliyokuwa inaletwa na winga wa Ukraini. Timu ya taifa ya England ilikuwa inacheza na Bosnia na Herzegovina na ikapata ushindi wa 3-0. Cole Palmer, Trent Arnold, Harry Kane walikuwa ni wafungaji wa mabao hayo. Kwingineko michezo, nyota Ufaransa Kylian Mbappe sasa ni mchezaji rasmi wa mabingwa wapya wa Real Madrid, na hii ni baada ya mshambuliaji huyo kukamilisha uhamisho wake kutoka Paris Saint-Germain ambapo kandarasi yake ilikuwa imekwisha.